Ai, kwani kuliendaje?
Imagine bado.
Ai, sasa mbona uchukui simu?
Iko kwa charger, ikiisha nitakupigia.
Ah, wewe nifanyie hiyo maneno, sawa?
Sawa.
Nichangamkie.
Nashinda hapo umenisumbua sumbua hapa na
Awiti, twende gym.
Gym ya nini? Nani amekwambia mimi nimenona?
Si mazoezi ya mwili.
Ya nini?
Ah, wewe naye unaulizanga vitu gani? Kwani uelewi gym ni nini? Siku keep fit.
Ya nini? Tuache kukula tunaenda gym.
Hey! Warembo! Habari zenyu? Akisi nilikuwa nimewamiss. Awiti.
Tuko poa, za kwenyu?
Ah, we are very fine, thank you. Na huyu ni nani? Unajua huyu sijawahi muona hapa.
Oh. Huyu ni gaidi mkubwa sana hapa Kawangware, anaitwa Truphena. Turu. Huyu anaitwa Priscovia. Ni girlfriend ya Nyambegea.
Nyambegea?
Ule kazini ya Michi, ule ananukaka mdomo.
Hey, watu wa Nairobi. Yaani hapa ndio mumefika. Si unangoja hata mtu anatoka surely.
Siku huu nimesema Nyambegea tall, dark and handsome.
Nyinyi mahouse ni nani anaweka posta pale bila ruhusa?
Oh, hizo za gas.
Eh. Na nikipata mtu ameweka hapa without my permission, mutakula viboko.
Hizo zenye zimeandikwa chut chut, sijui mokia ngoa, hizo pia ziko kwetu.
Mimi nimeziona lakini sijui zimeandikwa nini.
Wasichana tujichunge. Hizi gas fake fake ni hatari. Unajua niliona juzi jirani yangu gas ilimlipukia pa.
Wewe kwani uko na hizo stories zako za Nigeria? Siku yako ikifika imefika.
Wewe wacha kusema hivyo. Huwezi compare gas original na gas fake.
Lakini sasa tunajua hizi vitu wadosi wetu ndio wao wanachagua.
Na si wewe ndio unakaanga kwa hiyo jikoni kutoka asubuhi. Sasa gas ikikulipukia ikumalize, watakulipa? Aya, assume imekuchoma macho, ukose bwana. Ni lazima uulize mdosi kama hiyo gas ni fake ama ni origi. Ndio niliwaambia mwingie kwa ile chama yangu ya Kehoha.
Umerudi hapa tena na hiyo story yako ya Kehoha.
Niongezee vikombe.
Sasa nani amesema ulete hiyo kitu hapa? Rudi nao kwa nyumba. Honge.
Mapenzi. Sinafikirianga wewe tu ni househelp kama sisi.
Nitakupiga kofia mgongo au toka hapa. Yaani ucheze huko na boyfriend yako na umnunulie mswaki. Anaenda house help.
Hajakutambua, hajakutambua.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Ala, kwani unatoka tena?
Eh, naenda kupanguza dirisha.
Unaacha kupika, unaenda kupanguza dirisha. Una mchezo sana wewe.
Mdosi, wewe huoni venye hizi dirisha ziko na vumbi?
Nimesema rudi.
Basi acha niende nitoe.
Rudi.
He, ma guys. Nasimweke huyu mtu kwa prayer request zenyu kwa sababu we sisi hatuwezi ishi hivi. Haro, sasa mbona uchukui simu? Ah. Sawa, si basi unifanyie hivyo basi. Ah, we, chemsha maji hiyo gasi ishe. Ah, nifanyie hivyo akitafadhali. Sawa. Ah, usijali, usikuwe na pressure. By leo jioni utakuwa na madiri. Sikudaganyi muvuvia. Nitakuwa nimesha kufanya hivyo. By jioni kila kitu itakuwa sawa. We ni trust. Sawa.
Kuja Nkirote.
Ha. Ah, marahaba shosh.
Uyambo.
Ah, niko fiti. Unaona nimehangaika juu chini at least nikapata mtu.
Yeah. Karibuni jamani, karibuni, karibuni. Karibuni jamani, karibuni.
Hapana. Sitaweza. Nimeacha kama kazi ni mingi huko.
Eh.
Huyu ni msichana mzuri, nimemjua for a very long time.
Sawa sawa, asante. Karibu, karibu binti yangu, karibu. Karibu kiti, karibu kiti.
Asante mama.
Huku ndio nyumbani.
Kunakaa vizuri.
Asante. Waitwaje?
Mi naitwa Scholastica Nkirote.
Na nyumbani ni wapi?
Kadheri.
Eh?
Ah, unaona uko unaenda Meru Town, ukipita Nkubu, uvuke Ng'onyi, kabla ufike hapo Kathita, kuna barabara yenye imepanda.
Huyu ni mwera kweli, kienyeji original, hata harufu anayo.
Huko ndio nyumbani.
Ehe, na Nairobi umeishi muda gani?
Nairobi nilikuja 2017 nikafanya fanya kazi, alafu vile COVID ilianza ikabidi nimerudi sababu saa sikuwa na kazi. Nimekuja juzi, sijakaa sana saa hii vile nimerudi.
Una mume?
Ah, hapana, mi sina mume na hata mtoto sina. Mi mam, niko na experience ya kazi na nikianza kazi mi sipendi maneno ya watu. Kila mtu hapa ananijua mi kazi yangu ni mzuri, hata Awiti anaweza kuambia.
Tutaelewana vizuri sana. Karibu sana.
Asante sana mama. Asante.
Baba Natasha, gasi imeisha.
What do you mean gas imeisha? Si nimenunua juzi. According to my records here, inafaa kulast for another 2 weeks. Itaanzaje kuisha saa hii? Uko na mchezo sana wewe. Hebu tuone niangalie.
He? He, he. He? He, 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 he.
What do you mean gas imeisha? Gas nimenunua juzi. Unatumiaje gasi hapa?
Na natumia tu gas kama kawaida.
Unatumia gas kuchemsha ndengu?
Si ndio saa zile chakula inaiva haraka haraka, makazi zingine zinaendelea.
Na ile jiko ya makaa inafanya nini pale? Kazi yake ni gani?
Mi sijui, mi huku niambia nafaa kutumia makaa.
Yaani hiyo ni kitu ya kuambiwa.
Nyi wanaume mnashidaga jikoni, shida yenu inakuwaga nini?
Let me order.
Mdosi, kabla uode mambo mingi, hebu angalia saa hii ni saa 10. Saa hii ni saa za kupikia watoto snacks. Kabla uode, si watoto watakuwa wamekufa njaa.
Sikiliza, gasi yangu na order kutoka Rubis Petrol Station direct. And I use their app.
Mdosi sikia. Unaona huyu mtu ako trustworthy. Huyu mtu ukiitisha tu gas tu hivyo hivyo, inafika tu saa hiyo saa hiyo saa hiyo.
Nisha order na naleta saa hii saa hii.
Sasa hebu imagine, kabla sasa tuakishe jiko, machakula ziive, ai, tutakufa njaa. Haijawahi ripukia mtu. Mdosi, sasa tutakaa hivi mpaka saa ngapi?
Fresco, Fresco, Fresco. My precious Fresco. Mtoto sweet kama season ya avocado Fresco. Ah, bado umekunja hivi sura? Kwani unataka kuiweka kwa paka ama kuna mtu amekugusa? Mimi ni Bruce Lee, Jet Li cha kijana.
Akinyambegea wewe.
Fanya tena, fanya tena.
Aki wewe.
Ah, unajua nilikuwa nimekaa hivi njaa. Nikasema siwezi gusa kitu yoyote mpaka wakati nitakufikia. Ah, unaona hapa hata niko na a very special package delivery for you. Ndio hii hapa.
Sasa hizi ni nini?
Ah, relax.
Hizi ni nini?
Tulia akili, relax. Unajua nilikuwa nimeenda mkutano ya kazi kwa vijana, alafu leo wadosi walikuja. Vile wadosi walikuja wakapata kulikuwa na shida ya pesa. Si nimekuwa na siku mrefu wa
Kwani kazi ya vijana bado hii?
Kazi ya vijana bado iko. Wewe hujasikia? Ni jina tu ndio ilibadilika kidogo. Hujasikia huku nje watu wananiitanga chairman?
Hey.
Mwenyekiti.
Kumbe unakuanga mtu.
Kwani ulisikia mimi nakuanga huru paro tena?
Nimekusikia. Ile pesa. Ile pesa.
Sasa si ulisikia wadosi ndio hao walikuwa wameenda, itabidi hiyo pesa nimekulipa kesho.
Nyambegea. Nyambegea. Sasa huyu tutasaidia aje? Umezoea wasichana wa Nairobi wenye hawana nguvu, si ndio? Haya, mimi utanijua.
Presko? Aki Presko? Presco vya? Mnataka tuende hadi Githurai, Presco? Sisi ndio tuko bwana. Sisi ndio tuko.
Ehe, ndio wamefika. Karibuni.
Shikamoo mama.
Marhaba wanangu, mmeshindaje?
Vyema kabisa, umeshindaje?
Salama. Nkirote, nenda kalete chai. Aitwa Nkirote, ndiye kijakazi wenu. Mshahara wake 6,000 peke yake. Mambo ya time time, majukumu majukumu, sitaki kuyasikia tena. Sawa eh? Kwambia mwanangu, mama ndio huyo amefika, usio na wasiwasi. Mambo shwari.